Aliniambia haya maneno, akaniambia, mwanangu, dunia tunaishi siku nyingi, lakini tunakufa siku moja. Kiwango cha maisha ni kirefu sana na ukomo wake ni kifo. Kwa maana ya kwamba maisha ni kama mchezo wa kupokezana vijiti. Kuna kipindi kitafika utapokea kijiti ambapo inatakiwa ukitembeze mpaka mahali fulani, na itafika kipindi ambapo atakupokea mtu mwingine na akitembeze mpaka mahali fulani. Kwa maana hiyo, kwenye haya maisha tunaishi kila siku kama dunia inavyozunguka kwenye mwili wake, na sisi tunazunguka kuelekea siku zetu za mwisho. Hivyo akanisihi haya mambo mawili. Akasema jambo la kwanza, kiwango cha matokeo mtu anayotokeza ndicho kinaamua ubora wa namna alivyotumia muda wake hapa duniani. Namna ulivyoishi hapa duniani na yale matokeo uliyoyatokeza ndicho kinaamua ubora wa maisha uliyoishi hapa duniani. Kwa maana ya kwamba hatujaumbwa kuishi hapa duniani milele, bali tumeumbwa kuishi kwa muda ambao kwenye huo muda lazima tutokeze vitu ambavyo ni wajibu wetu kwenye maisha, ni kusudi ambao liliwekwa tayari kwa ajili yetu tuweze kulitokeza. Wakati dunia inatengenezwa ilikuwa ukiwa na ilikuwa very utupu. Ilikuwa imejaa kila eneo, kulikuwa na ardhi haina watu, kulikuwa na visiwa havina watu, kulikuwa na bahari, maziwa, mito, vilikuwa vinajiendea vyenyewe. Lakini kadiri siku zilivyoenda, watu wakaanza kukata viposheni vyao, kukata viposheni vyao, kukata viposheni vyao, yakaanza kuwekwa mipaka. Huu ni mpaka wa Afrika, huu ni mpaka wa Amerika, huu ni mpaka wa Asia, haya ndio mabara, hii ndio Tanzania. Lakini mwisho wa siku, kwa maisha ya mtu mmoja mmoja, kukaanza kuwekwa mipaka. Sasa kuna watu wengine wanaishi duniani lakini hawana portion yao, wanaishi kwenye portion za watu wengine. Ni kama vile tunaishi kwenye maisha ya kukodi. Sometimes naweza nikasema hivyo, maisha ya kukodi, kwa sababu kama unalima kwenye shamba la mtu mwingine umekodisha, kama unakaa kwenye nyumba ya mtu mwingine umekodisha, kama unaendesha gari la mtu mwingine umekodisha. Haupo kwenye portion yako, unazunguka kwenye portion ya mtu mwingine. Good enough ni kwamba maeneo hayajaisha. Kunayo maeneo mengi ambayo wewe unaweza ukafanya na ukapata portion yako, na nguvu utakayoiwekeza inavyozidi kuwa kubwa ndivyo unavyotanua portion yako. Kama nataka ardhi, nguvu unayoitumia kuwekeza kuitaka ardhi ndiyo itakayoamua ukubwa wa ardhi. Kwenye eneo lolote katika maisha inahitaji utumie nguvu ili uweze kupata portion yako. Kwa maana hiyo sasa, ardhi, vipaji na kila kitu ambavyo tunavimiliki sisi tumepewa na Mungu kwa muda na kwa wakati. Uwezo wako unaoutumia kwenye kukitumia hicho kipaji chako ili kilete matokeo ndicho kinaamua ukubwa wa maisha yako. Influence utakayoitengeneza inaongezeka kulingana na jitihada zako unazoziwekeza kwenye kutokeza matokeo. Ukiamua kuwa mchekeshaji, kiwango chako cha kuchekesha kila siku ndicho kitakachokupanulia idadi ya watu wanaokufuata. Ukiwa mchezaji, kiwango chako cha mazoezi kinaamua kila siku namna gani watu wavutiwe na wewe na mechi gani ambazo utacheza, ubora wako. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari Mungu amewapa talent lakini hawazitumii hizo talent. Wanaishi maisha ambayo sio yao. Hawajaamua kutokeza, hawajaamua kutoka nje na kuonyesha kile walichonacho. Kwenye huu mwaka wa 2025 ni wakati ambao unahitaji kuwekeza nguvu kuhakikisha una portion yako. Kwenye eneo lolote lile hakikisha unawekeza nguvu umiliki na kutawala, kwa sababu hii dunia sio ya wanyonge. Dunia ni ya watu ambao wamejitoa kikamilifu. Ndio maana naipenda Biblia inasema ufalme unatekwa na wenye nguvu. Maana ya kwamba ukiwa na nguvu utatawala, utamiliki falme, utakuwa na portion yako ya umiliki. Kama hauna nguvu, wewe ni weak, mtu ambaye haujitumi, hauwekezi nguvu, unapenda bata kwenye hii dunia, Nakwambia utaishi maisha yako ya kuazima, maisha ya kukodi, maisha ya kupanga, maisha ambayo hauna portion. Sasa impact unayotakiwa kuitokeza inahitaji wewe usimame ili kizazi chako kiishi kwa furaha. Watoto wako watakuwa hawana nguvu tena ya kuanza kupambania, bali watakuwa na nguvu tena ya kuendelezea. Kwa maana ya kwamba kile unachokipanda leo kinazidi kuzaa, kwa sababu wako watu nyuma yako watakao kiendeleza. Ndio maana nikasema maisha ni kama mchezo wa kupokezana kijiti. Wazazi wako pengine hawakuwekeza nguvu wakasababisha uishi maisha ya kupanga, ukose portion yako. Sasa na wewe usiishi hayo maisha, bali ishi maisha ambayo yatakupa portion yako hapa duniani, na watoto wako waje wafurahie na kizazi chako kije kifurahi, kwa sababu wewe si mtu nyonde nyonde. Thank you for listening. Asante kwa kunisikiliza.